Oktoba 27, 2018, Naibu Spika Dr. Tulia Ackson alifunga safari kutokea mkoani Dodoma hadi katika wilaya ya Mkalama mkoani Singida, ambapo aliendesha harambee ya ukusanyaji pesa kwa ajili ya ujenzi wa miradi ya CCM wilaya ya Mkalama. Wilayani hapo CCM kwa kushirikiana na serikali pamoja na wananchi inatekeleza miradi mitatu ambayo ni ujenzi wa uwanja wa mpira wa miguu wa kisasa, ujenzi wa vibanda 8 vya biashara na choo cha kulipia katika stendi ya wilaya pamoja na ujenzi wa hoteli ya kisasa. Miradi hiyo inakadiriwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 1.8 hadi kukamilika kwake, na katika harambee hiyo zaidi ya shilingi milioni 61 zilipatikana. Kutokea mkoani Singida, hii ni Ayo TV na mimi ni Michael Msombe.
Mheshimiwa Dr. Tulia, kufika kwako hapa kwa kweli ni neema kubwa. Ninataka nikuombe upeleke salamu kwa sababu mihimili mitatu mnazungumza. Ninatambua kwamba unazungumza na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwambie sisi wanamkalama, hasa wanawake, kwa sababu juzi alikuja kutuwekea jiwe la msingi kwenye lile daraja, na haya yanayoenda kufanyika leo yote ni juhudi za kutaka kuja kuinua uchumi wa wanamkalama, kwa sababu barabara ya lami itakayopita hapa, kwanza halmashauri zetu ambazo wewe ulikuwepo na ulisimamia, tulipitisha 10% kwa ajili ya mikopo ya biashara ya kina mama isiyo na riba na vijana na walemavu. Hizo haziwezi kupatikana za kutosha kama miundombinu itakuwa chini, kwa sababu makusanyo na mapato yatakuwa chini. Lakini kwa miradi hii ambayo wewe umeiona, lakini na barabara na daraja letu na miundombinu mingine, itafanya halmashauri ikusanye fedha za kutosha ili zirudi kwa kina mama na vijana na walemavu kwa ajili ya kujiletea maendeleo.
Sasa sisi wana CCM ndio tuliopitisha bajeti chini ya uongozi wako. Maana pesa hizo unazosema mkuu wa wilaya bilioni 1.9 zimetoka kwenye awamu ile ambapo wewe ulikuwa umekalia kiti na wenzetu walikataa bajeti. Kwa hiyo pia ukirudi tufikishie salamu, pesa zinazokwenda Mkalama hazipotei, zinafanya kazi. Kwa hiyo Mkalama tuendelee kupewa pesa zaidi, na sisi hatuwezi kukuangusha wewe na spika, lakini pia na serikali.
Jamani, nimepita maeneo mengi, lakini hapa ni wilaya mpya. Pamoja na upya huo ilianza kitambo kidogo. Pamoja na upya huo ilianza kitambo kidogo, lakini mambo ambayo mmeyafanya ni makubwa mno. Kwa hiyo pongezi za dhati kabisa, na nasema hivi kwa sababu ndugu zangu wana Mkalama, inawezekana kabisa tusipate fursa sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi kukaa pamoja kama hivi na watu kuzungumzia miradi ya chama. Wanaweza wakaja lakini wakazungumza mambo mengine. Kwa upande wa miradi ya chama, mimi niseme salamu hizi hata kama hamkuzisikia kwa kiongozi mwingine, mzipokee kwa ujumla huo. Tunawapongeza sana, na mimi naondoka nazo, maana Mkalama mmekuwa wa mfano. Mkalama mmekuwa wa mfano, CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, mzipokee pongezi hizi kwa uzito ule ule ambao mngependa pengine kumsikia kiongozi mwingine akisema, lakini hata kama hamkumsikia, hata yeye taarifa zenu atakuwa amezipata na atawaheshimu wana CCM wa Mkalama kwa kazi kubwa mliofanya. Kwa hiyo nimetembelea hiyo miradi na kweli nimeiona, nimeona mmejipanga vizuri. Mkalama mmejipanga vizuri, CCM oye! Huo ndio mwendo wa chama chetu ambacho kinaongozwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mwenyekiti wa chama hiki. Kwa hiyo mnafanya kazi nzuri, ninawapongeza sana. Sasa kule bungeni, kwa sababu na mimi ni sehemu ya wale watoa nafasi za maswali wakati mwingine huwa hazitoshi, lakini serikali hii ni ya Chama cha Mapinduzi. Waziri mkuu yuko chama gani? CCM. Mawaziri wote wako chama gani? CCM. Naibu mawaziri wako wapi? CCM. Sasa unajua wale huwa tunakaa nao upande mmoja, CCM oye. Kama hukumsikia mbunge akizungumzia jamani maji kwenye jimbo langu la Mkalama, haimaanishi hajazungumzia maji. Ndio maana Mbele yetu leo, na hapa MC atakuja huku mbele ili tushauriane namna nzuri ya kwenda nalo. CCM safi. Imesomwa risala na miradi ambayo ipo, na mimi niseme wazi ndugu zangu, nimepata fursa ya kutembelea miradi miwili. Nimetembelea mradi wa vibanda pale stendi. Kwa kweli mjipigie makofi, nimeona kazi nzuri. Vibanda viko tayari na viko kamili, bado huo umeme na mfumo wa maji hasa kwa ajili ya matumizi ya choo pale, lakini majengo yako vizuri, mnaonekana mmesimamia vizuri hizo fedha zilizochangwa na hawa wananchi wakishirikiana pamoja na nyie. Kwa hiyo ndugu zangu, miradi iko vizuri, lakini pia nimeenda kwenye uwanja wa mpira. Unajua ukiwa kwenye zoezi la kuchangia kama hivi na watu wameshaanza, na wewe unatoa mchango wako ili kuendeleza. Sasa ukienda kwenye mradi hata hujaanza, unaonyeshwa tu unatoka hapa mpaka kule, unasema no, hivi tutaanzia mahali kweli? Lakini tumeenda kwenye uwanja, tumeona matofali yameshazungushwa, ni eneo dogo tu ndo matofali hayajapandishwa, lakini kazi nzuri imeanza. Kwa hiyo mmefanya vizuri sana na ninawapongeza kwa mchango. Na kwa hili lililo mbele yetu leo hapa ni la kuchangia ili tuendeleze sasa ile miradi yetu. Maana yake ni kwamba ile ya stendi ianze sasa kufanya kazi ili na yenyewe itoe fedha kwa ajili ya kusaidia hata ujenzi ule wa uwanja, na pia siku kama ya leo hapa mambo yanakuwa mazuri, si ndio jamani? Mwenyekiti alikuwa anasema na mbunge pia alikuwa anasema. Kwa hiyo si ni jambo zuri sana chama kikiweza kujitegemea. Waswahili, unajua ile misemo ya Kiswahili iko mingi, wanasema penye udhia penyeza rupia. Sasa mtu ameshatuletea rupia, basi tunaanza kujikuna namna hii. Sasa kura tunatoa kwa rupia au tufanyeje? Lakini tukiwa vizuri kama chama, manake tunaweza kuchagua viongozi wazuri wanaotufaa, na sio tu viongozi kwa kuwa wana fedha, kwa sababu haimaanishi mtu mwenye fedha sio kiongozi mzuri. Wako waliojaliwa na Mungu anaweza kuwa na fedha na akawa kiongozi mzuri, lakini wako wengine ambao wanaweza kuwa na fedha na asiwe kiongozi mzuri. Lakini tunajikuta tunawaweka kwenye madaraka watu ambao pengine hawafai kwa sababu tu wana fedha. Kwa hiyo wanamkalama, mmechukua hatua nzuri, na mimi niseme tu kwamba mwishoni wa haya kila mtu hapa ndani atakuwa amechangia, kwa sababu naamini mmenielewa kwamba miradi inaenda vizuri, si ndio jamani? Kwa hiyo hata fedha zile mlizochanga ambao hamjapata nafasi ya kwenda kuangalia mambo kule ni mazuri. CCM oye!